Kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, unaweza ukafikiri au kadhani kwamba ni kama movie au ni kama kiki baina ya Konde Gang pamoja na WCB right now. Sasa hivi bana, kwenye mitandao ya kijamii naamini kabisa umekutana na story hii ambayo inamhusu Ibraah kutaka kujiondoa Konde Gang, lakini pia kuambiwa kwamba atoe shilingi bilioni 1 ili aweze kutoka Konde Gang. Lakini pia utakumbuka Harmonize mwenyewe alivyotoka WCB alitoka kwa shilingi milioni 600, lakini sasa hivi Ibraah ili kutoka Konde Gang itamlazimu alipe shilingi bilioni 1, yani milioni 1000. Lakini Konde Gang alitoka kwa shilingi milioni 600 tu, akatoka zake Konde Gang. Sasa akatoka zake WCB. Sasa hivi kinachoendelea sasa hivi bana ni kama mtu anatupa jiwe gizani hivi. Utakumbuka baada ya mambo mengi zaidi kuendelea ya hapa na pale, Diamond bana aliposti picha yake au video yake akiwa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akasindikiza na ngoma ya kwake Ibraah ile ya copy and paste. Akaandika, alivyoposti hiyo picha, aliposti hiyo picha kama unavyoiona hapo, lakini baada ya kuposti hiyo picha Harmonize mwenyewe akaja akajibu. Tunafahamu sasa hivi Harmonize ni kama anajibizana sana sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize akajibu kama unavyoona, akasema I say asiyekubali kupitwa sasa hilo, ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata umkatae vipi king'ang'a kama hakulipwa shilingi milioni 600 vile. Hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singa, ukichanganya na chaka tuchaka yake ya Tarime haikutrendi. Yani Harmonize ni kama alimpiga dongo meneja wake wa zamani, namzungumzia Diamond. Sasa wakati hayo akiwa anaendelea, wengi zaidi bana wamezungumza au wamemwataki zaidi bana Harmonize na kutaka kumwambia kwamba sasa hivi atulie kimya, aachane na propaganda ambazo zinaendelea. Utakumbuka Ibraah alisema kwamba aliweka picha ya mshikaji yani ya Diamond, alafu hapo chini akaandika babu, shukrani sana, mchango wako ni muhimu. Akaweka namba pale, alafu akaweka namba ya kulipa, akaweka na akasema na jina linakuja Mkwawa Tichi. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani bana hizi harakati ambazo this time zinaendelea, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize pamoja na Ibraah wote wameitwa BASATA na sasa hivi wanaenda kusikilizwa na wamefika pale tangia saa 2 BASATA, na tutawaarifu tu nini ambacho kinaendelea sasa hivi juu ya sakata ambalo linaendelea kati ya Ibraah pamoja na Harmonize. Lakini kwa siku ya jana pia, kama utakuwa unafuatilia vizuri, Ibraah alisimamishwa rasmi Konde Gang na akaambiwa kwamba haruhusiwi kuzungumza au kufanya chochote kile juu ya kuiongelea Konde Gang au kufanya mziki au kufanya chochote mpaka alipe shilingi bilioni 1 ndio ataruhusiwa bana kutoka. Lakini watu mbalimbali kama Chief Goodlive, lakini pia kama Diamond pengine anaweza akamchangia na maisha mengine pia kila siku yakaendelea. Unalionaje pia sakata hili? Niachie maoni yako hapo. Taswira ya muziki wa Bongo Flava itaelekea wapi au inaenda wapi? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha. Ni follow pia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.